Familia mbili katika mtaa wa Kitengela na Mlolongo zinaomboleza vifo vya wapendwa wao wawili wanaodaiwa kuuawa na polisi wakati wa maandamano. Faith Wanjiru mwenye umri wa miaka 20 na Harris Ochieng mwenye umri wa miaka 23 wanadaiwa kupigwa risasi wakati wa purukushani hizo, huku familia zikisema kuwa hawakuhusika kwa vyovyote na maandamano hayo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge amezungumza na familia hizo mbili na hii hapa taarifa yake.
Majonzi nyumbani kwa Lucy Wamaitha, mamake marehemu Faith Wanjiru. Wanjiru mwenye umri wa miaka 20 na mwanafunzi katika taasisi ya kanisa Katoliki Mlolongo, alikumbana na mauti jana wakati wa maandamano baada ya kupigwa risasi na mtu anayedaiwa kuwa afisa wa polisi nje ya chuo chao. Kulingana na mamake, Wanjiru alikuwa ameenda nje kutafuta chamcha alipopata hali si hali. Waandamanaji walikuwa wakikabiliana na maafisa wa usalama. Ni wakati alipokuwa akitoroka ndipo inadaiwa alipigwa risasi mgongoni.
Juu niliambiwa na simu Fei amegongwa na risasi, nikamuuliza na sasa ako wapi? Akaniambia mwenye kunipiga akaniambia hata yeye ajui ameenda amepelekwa wapi. Nikamwambia nichunguzie ndio nikifika nijue kwenye naelekea. Sasa ndio tu saa hiyo tu akanipigia akaniambia ameambiwa ni Mariakani. Nilimpata huko Mariakani, lakini kulisemekana alifika kama hayuko, kama ashaaga.
Kumshika alikuwa moto na nilikuwa na believe Fei bado hajakufa. So nikaambia msichana mwingine Fei, Masi, Fei hajakufa bado, mbona huyo mtu wa bodaboda asitusaidie? Akaekelewa, tukaenda na yeye hadi hosi. Hapo ndo nikaambiwa risasi imeguza hadi kwa roho, Fei hayuko.
Familia ya Wanjiru inayodai haki kufuatia kisa hicho inasema kifo chake ni pigo, kwani mamake alitarajia kuwa angemsaidia maishani akiwa ndiye mwanawe wa kwanza.
Nataka tu kujua haki ya mtoto wangu. Juu hakuwa kwa maandamano, alikuwa shule. Mwenye kunipigia aliniambia alikuwa hapo kwa gate akitoka lunch.
Familia nyingine inayolilia haki ni ya Harris Ochieng mwenye umri wa miaka 23. Ochieng anadaiwa kupigwa risasi kichwani na afisa wa polisi mjini Kitengela wakati wa maandamano.
Kuna boys hapa hivi. Boys alitupa ile watu walianza kushuti marisasi. Ndio kijana tukimbia hivi, tukaanza kumuona kijana ameanguka chini. Ile kugeukia kwenda kumwangalia kijana, kijana already alikuwa ashapigwa risasi ya kichwa.
Na hiyo kofia ilikuwa na like, kulikuwa na bullet ile run through ikararua kofia. Kwa kijana tunaishi na yeye, ni yeye ananifuata. So I don't know what to tell parents. Nilitoa kijana wetu nyumbani akiwa uhai, nao sasa namrudisha na sanduku, which is very painful.
Familia ya Ochieng inataka hatua kuchukuliwa dhidi ya afisa anayedaiwa kutekeleza mauaji hayo. Kwa familia hizi zilizoachwa na majonzi, ombi lao ni kupata haki, kusitishwa kwa maandamano na kwa viongozi wa kisiasa kufanya mazungumzo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Mlolongo, kaunti ya Machakos.